Kwa furaha kubwa iliyo moyoni mwangu na kusalimu na uache nichukue fursa hii kwa kukualika mara tena katika kipindi chetu Maoni Yako, makala yanayoandaliwa kila wiki na shirika La Benevolencija ambalo inakuzungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani na utatuaji wa migogoro na mizozo ya kijamii katika eneo la maziwa katika ukanda wa magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi na pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii katika kipindi chetu tunazungumzia mada nipya: tunawezaje kumtendea kila mtu heshima na kupunguza mashtaka zinazotolewa dhidi yake?
Wasikilizaji wapendwa, mnatoka kufata tukio ambalo linaonyesha huruma inayokuwa kati ya watu walioathiriwa na maneno fulani kwa bahati mbaya. Na ghafla msimamizi wa kituo cha mazoezi, baada ya kuona mwanamke muhami akiwa na watoto wake, ijapo hawa hawana makao, aliamua kuwapatia wahami kutoka Bugo Kusini makao, uamuzi ambao hakumfurahisha Kambale na wengine ambao wanakuwa wakimkumbuka kijana Papi aliyefariki, kwani katika chumba hicho kunaendeshwa mazoezi kwa ajili ya mashindano ya utamaduni wa mkoa, na hapo waliamua kwenda kumwomboleza mara tena mama yake na Papi. Ila inaonekana kuwa mama huyu angali bado na mshtuko mkubwa wa kihisia au choc emotionnel tangu kifo cha mwanaye, na anastahili kuungwa mkono. Mwalimu hajisikii kuwa tayari kwa mkutano huo kwa sababu Papi aliweza kufariki mbele yake.
Mambo kama na haya yanaonekana vilevile katika jamii nyingi kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vurugu kati ya watu kutokana na vitambulisho tofauti zimeathiri watu wote katika ngazi mbalimbali, kuwasababisha katika hali ya kiwewe. Hivyo umuhimu wa kushirikiana na wengine, kusaidiana ili kutoka katika tukio la aina hii.
Msikilizaji mpendwa, usisite kuchangia nasi ama kutuma mchango wako na maoni yako kwenye kipindi chetu cha leo kupitia namba zetu zifuatazo: +243 97 54 84 242. Unaweza pia kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma naye Colette Salima toka mji wa Bukavu tunakuletea kipindi hiki kipya. Karibu na kujiunga pamoja nasi.
Twende uko Munigi katika eneo la Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini, ambako tulikutana na baadhi ya watu waliokimbia makazi yao. Walielezea jinsi wanavyoishi na wakaaji wengine waliowapokea na namna gani watu wanajibu kwa mashtaka ya wanamemba wa jamii waliowapokea. Wako kwenye mikrofoni ya Natali Mubigalo.
Uzuri sana juu hakuna tatizo yenye wanatuletea, hakuna kyokyote kya mbaki yenye tunaonaka. Kila kitu ni kukuwa na jifariji, unapimaka regea kidogo tena upeke unajipatia moyo.
Walitupokea tu mzuri juu tuliona hakuna shida, tulikata miti tukejenga. Hawakutuuliza me, unasikia watu wanasema oh, wakimbizi wanaacha tunakosa chakula, bila hivi napanda, vilikuwa bei chini, me bisha panda tena.
Wasikilizaji wapenzi, tumesikia maoni ya wahami wawili waliokimbia makazi yao ambao wanatuonyesha hali halisi waliishi katika eneo ambayo wanakaribishwa. Wanaonyesha wazi kuwa wanaishi vizuri na wakaaji, ijapokuwa vikwamisho fulani, na wao wanashtakiwa na wakaaji wamoja kuwa chanjo ya shida fulani fulani. Ili kuyazungumzia hilo, tunampokea katika kipindi hiki Patient Rafiki, mtetezi wa haki za kibinadamu na pia mratibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali Dinamiki la vijana wasomi wa Baraka Jibade kwa kifupi. Pia tuko naye Bwana Jiste Kamala, kiongozi wa dini la WTM CEPAC huko Nyiragongo. Tunaanza moja kwa moja na Bwana Patient Rafiki. Tunasikia pamoja mahitaji ya wahami ni kubwa. Je, inawezekana wakati wa hali ya migogoro ambapo kuna uhamishaji mkubwa wa watu kuchunguza upendeleo katika ugawanyaji wa chakula na kutibu kila mtu kwa njia sawa?
Bon, ni kweli ni constat ambayo tulifanya tukakia gundua kama kuko na kuwa ile tunaita partialité mu français, upendeleo donc wakati ya kugabulia Wale wahamiaji zaidi sana walengwa wa hivyo vyakula zaidi. Tena tunakia kuta kuko na kuwa zile désordre, donc biko na kuko na kuwa détournement ya ile mavyakula pale, zile chakula ziende kwa bale wenye biko ciblé, bale ba bénéficiaire ya ile chakula zinaenda tena kwa wakaaji, na ni manyanga ambayo iko nafanyika, ni mbinu ambazo ziko zinafanyika na wakaaji wenyewe wanashindwa kuorienter ile assistance kwa wale ambao wanahusika. Utakuta mtu anatumwa kwenda fanya identification, enregistrement ya wale wakimbizi, pale ya kukamata wale ambao wanalengwa, yeye anaenda anakamata hata watu wa jamii, na ndio nakia kuta wakati ya kugawanya vile utakuta benye biko wana bénéficier zaidi sana tena ni wale bakaji. Bakimbizi abana shamba, abana fasi ya ukimbilia kupata chakula, ile kidogo ambayo inakuya ambayo shirika za kiutu zinasaidia tena zinakuwa détourné na wale watu ambao wanaishi ile nafasi, ambao wako na mashamba na wako na tegemeo zingine.
Unazania ni nini inamotive watu au mastructure hayo kufanya vitendo kama hivi?
Ni mauvaise volonté ya watu, na watu wengi waishazoea corruption. Utakuta mtu anakuambia tu uandike jina yangu ndakupatia 10,000. Najua ile 10,000 unamwandika, unashindwa kujua kwamba ile saki moja ya unga, saki moja ya maragi ingesaidia ule mkimbizi mwenye hana nafasi ya ukimbilia.
Mpendwa msikilizaji, turudi mara tena upande wa wakaaji ili tusikilize tena maoni yao.
Mbo tunakaa nao muzura, lakini mbo ninasikiaka roho na inaruma juu ya vyangu na vyenye balishakura birayi, balishakura maharagi, balishakura mihindi, bijumba vyenye tulishalima na mihogo balishakula.
Bo tunaishi nabo, lakini tunaishi hapa ni kusia uchungu sana, mpaka sasa uchungu sasa nasikia vile ba Rwanda wanatoka kukamata mimea yetu inaenda Rwanda, na hapa tunabakia vide, uchungu inaingia mwili yetu.
Kuna zile mizozo kati hata pia ya wakimbizi wa ndani na jamii zilizowapokea. Kuna zile tuhuma za kwamba waliokuja wamekuja kuchukua mashamba na kuharibisha shamba za wenyeji. Habari hizi ni za namna gani kwa upande wenu?
Ndio kuko ziko kame ziko isolé, hatuwezi kamata kwamba ni kaa yenye iko général, ni kazi yenye ziko isolé. Bien sûr mkimbizi anakuja hana tegemeo, utakuta nakala mkambi basi surtout abakimbizi ya ndani biko nakuwa assisté très difficilement pour que bapate ile msaada kidogo, inabidi atafute hata fasi kwa anaweza lima kashamba kwa kuzalisha lengalenga kwa mfano, aiza nyanya. Sasa yeye hana ile udongo na terrain iko kabambi yenye haiko exploité. Sasa nenda jitia pale, ndio sasa unaona mwenye shamba anakuja, hii ni eneo yetu, inabidi utoke utoke utoke. Alors bon, ni kazi ziko isolé mais aziakuwa beaucoup plus enregistré.
Uko na recommandation gani kwa hali kama hizi ambazo zinatokea mara kwa mara katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi, kama vile mwanaharakati?
Kitu cha kwanza ambacho ningesema kwa gouvernement yetu, nikisema gouvernement yaani meya wa jiji, administrateur wa territoire na service technique za kuangalia namna gani ya kuingilia kati hii swala, sino ni kutokuheshimisha haki ya kibinadamu, wakati wale wa ndugu zetu chakula ambayo ilikuwa inawalenga wao wakaaji tena wanaanza idétourner. Kitu cha kwanza kuangalia namna gani ya kuazimia wale watu, na kitu kingine ni kusema kwa wale wa humanitaire, zile ONG zenye zinakuja kuassister, kuangalia namna gani kukua objective pale ya kukua na détourner ma assistance zikuwe directement orienté kwa wale benye banahusika kupata ile misaada.
Tujielekeze moja kwa moja upande wa Kivu Kaskazini katika eneo la Nyiragongo ambapo mwandishi wetu Natali Mubigalo alikutana na Bwana Justin Kamala Mutwera, kiongozi wa kidini la WTM CEPAC na kiongozi wa SIT Don Bosco. Kwake ukosefu wa vitu mbalimbali kama chakula, pesa, mavazi na kadhalika, upande wa watu waliokimbia makazi yao ndio unakuwa chanzo ya ukosefu wa heshima unaonyeshwa na wakaaji dhidi ya wahami.
Tout d'abord, mutu akisha kuwa mkimbizi anakuwaka mu situation ya démuni, donc hana mamoyens, surtout mamoyens de subsistance, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa kitu ya kumupa aishi maisha ya kawaida. Na mutu mwenye anapatikana mu communauté, ye iko na bure bumwaye bwake budogo, iko na nyumba, iko na nafasi kwa kulala, Na iko na moyen ya kutafuta kale kachakula kadogo kusomesha batoto, lakini mkimbizi yeye hana ile moyen, na kitu yenye inatiaka batu en conflit. Donc la société humaine, conflit inakuwa lié kuma moyen de subsistance.
Ili kuonesha wazi maneno haya ya Justin Mucherwa, tunawaalika kusikiliza tena idadi ya watu waliokimbia makazi yao.
Wakati nilitoka Rutshuru kukimbia ardhi za kwangu, kweli sikukuwa na tatizo yoyote. Niliishi pamoja na wakaaji ambao walinipokea. Yani tatizo ambayo ilikuwa imenikumba, hiyo tatizo ilikuwa tatizo juu ya choo, na wakati walitujengea choo tukaona sasa vile tumepumuzika kuzurumu wenzetu, kuwaletea mashida mbalimbali. Juu sasa nyoko naingia kuchoo ya mtu, mnakutania kwa mko wawili watatu wanne, mwenye chona anajisikia kuchukizwa. Ile kwanza ilikuwa itatuletea esheki ya kabambi sana. Mbo, siwezi balaumu sana pasikie kwenye mtu anakimbilia ule mumekimbilia kuna anatesekaka tu pamoja na wewe, na ule mkaji mulikia kutana ile fasi ile mateso yenye uko napata naye anaipataka.
Population mimi naishi nayo bien sana juu sina nayo tatizo na ilinipokea mzuri, kamata batu yote hizi balikuwa bakimbiza ametutia sepote fasi moya. Ndio maana naona population sina nayo shida na kabisa, mimi nafurahi juu ilinipokea mzuri. Basi siwezi zisikia mbaya juu ni droit tu banapashwa sema, basi vile vikepitika ni kubicomprendre na kubikamata tu vile.
Mpendwa msikilizaji, haya ilikuwa maoni ya wakaaji ambao ni wahami. Natumaini kwamba mumewafata vizuri. Na elekea tena kwako Justin. Wakaaji, miungano za shirika za kiraia, hata na viongozi wa jamii wanahitajika kufanya nini ili kuwasaidia watu wanaokuwa katika shida kama na hizi?
Mbo ni comportement tu ya kufanya cohésion sociale entre ba déplacés na ile communauté riveraine, juu pasipo cohabitation pacifique kila batu bako na besoin ya bengine, ba déplacés bako na besoin ya ile communauté ya pembeni ya ba autochtone. Par exemple, ata muka ya ba déplacés bako banatuletea mai, lakini kunakuwa wakati yenye ile mai ya approvisionnement saa moya itaisha, lakini mutu atakuwa tu obligé kwenda kuromba mai pembeni kuba voisin ba mu quartier.
Kwa mwisho, nini ndio tunaweza kuwa nafanya ili kwamba watu waendelee kuheshimiana, ijapokuwa hali ya mtu kama vile wakimbizi, communauté locale iendelee kuwaheshimu ijapokuwa ni wakimbizi na ijapokuwa identité zao?
Normalement ma cas isolés haziwezi kosa, mais haiko vraiment ma cas za mingi juu tuna vivre na communauté mzuri, tulitumikisha machoo zabo mbele tupate macho, tulikuwa tunabaromba mai mbele tupate mai, na parfois mgonjwa alikuwa naenda rara tu pembeni kuba voisins juu hana cha kujifunika, sababu tuko bandugu tu, tuko obligés. Lakini yenye tunaweza lomba ni kusema société civile na maorganisation banaweza kumultiplier ma cadre d'échange ou bien ma réunion entre communauté na ba déplacés juu bayue ginzi ya kupartager ou bien bayue ma principe za cohabitation pacifique.
Kama wasemavyo wahenga, msikilizaji mpenzi, hakuna mwanzo usio na mwisho wake, ila kumbuka kuwa mwisho wa makala haya ni mwanzo wa kukuandalia toleo jipya. Hapa ndipo kipindi chetu cha Maoni Yako kinapoishia. Leo tumezungumzia mada nyipe inayosema tunawezaje kumtendea kila mtu na heshima na kupunguza mashtaka wanazotolewa dhidi yake. Unaweza kuendelea kufuatilia kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako, na utuachie mtazamo wako au ututumie maoni yako kwa maandishi kwenye 09 75 48 42 42. Namba hiyo inapatikana pia kwenye WhatsApp. Kwa mara nyingine tena tunasema asante kwa wageni wetu wawili na kwako msikilizaji kwa kutusikiliza.